Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hai sasa ni katika mitambo safi zaidi. Sound ya Falu DJ. Yepo ndugu DC Production jumba la Butani. Sasa hii tayari iko kwa kichwa. Imetunzwa zaidi ya fasihi simulizi. Sasa iko kwenye kichwa ya Falu DJ. Kwa hiyo tutakuwa tunaitoa tu namna ambavyo tunahitaji, kwa sababu sasa picha yote iko kichwani. Ni inapigwa watu wakiwa wamesinzia. Hii hapa tena kutoka kitengo SDC Production na kutoka jina la King Affection. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ, sound ya babao. Kamsamida. Basi ngoja tuanzie pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita, ili kuendelea kupata utamu wa vanilla hapa. Okay. Basi katika shughuli za mawindo tu ndo sehemu ambayo tuliishia, na binti alikuwa ndo mtu ambaye ameweza kushinda kwa siku ya leo. Anasema lakini kwa wakati mwingine sihitaji mtu asogee kwenye njia yangu kwa sababu itanifanya nijisikie vibaya zaidi. Bwana alikuwa analeta kamdomo zaidi. Binti aliweza kuweka mshale na kuvuta, kisha fasi ikamtupa mtu huyo. Lakini anapozidi kulalamika, bibi akamwambia, leo nimekusaidia tu kwa sababu wewe ni anko wangu, japokuwa ulikuwa huonekani kama ni mtu ambaye unahitaji kupata msaada kwangu. Aliweza kumua nyoka mkubwa sana ambaye angeweza kumzuru mtaalamu. Lakini anko hata hivyo, wakati huo, yani mjomba, alikuwa hajapendezwa na kile ambacho kimefanywa na binti. Basi baadaye alihitaji kumwekea timing bibie ili aweze kulipa kisasi, akiamini ya kwamba binti huyo ni kama anamsogelea katika njia zake. Binti akiwa anaendelea kulichapa jaramba na farasi, baada ya kufika sehemu moja aliona pana utulivu sana, na hapa aliweza kuona kuna hatua za mnyama ambaye anambamba mbele huko. Aliamua kumweka kwenye target ya mnyama. Jina lake naweza nikakupa, sijui anakaita kadigidi kadigidigi au sijui kwenu mnakahitaji. Lakini binti akiwa anaweka target na alikuwa ameweka target. Mwanaume alipiga juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimefunga nywele za binti. Ni kitu ambacho pia kimebeba siri nzito sana ya maisha ya binti. Anasema sasa ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume ana nywele like a woman. Anasema mwanaume gani ana nywele kama za kike? Ilimshtua kidogo binti. Baada ya kuona kama kuna ujio wa watu, alihitaji kujiweka pembeni kidogo, kwa sababu kwa sasa aliona hii sehemu inaweza ikaja kuwa sio salama zaidi. Kumbuka binti kwa sasa anajifanya mwanaume, lakini kiuhalisia yeye ni wa kike. Basi kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amekuja kutafuta dawa katika misitu, lakini pia ni kutokana na kwamba dada yake alikuwa ametekwa na yeye alipewa kazi ya kwamba ni lazima aweze kutafuta dawa ili aweze kumwokoa ndugu yake. Basi akiwa katika shughuli za uchimbaji wa dawa katika ile eneo, ghafla aliweza kupata mshangao zaidi. Aliweza kumwona mrembo mmoja pembezoni ya kibwawa kidogo zaidi. Mtuni kama baada ya kumaliza kupunguza uzito alikuwa anajifunga na kujiweka sawa zaidi. Lakini sasa jicho la mtu huyu liweza kutambua kitu cha tofauti zaidi. Binti baada ya kusikia mchekecho alituma betu namna hiyo, mzee baba chalia kaikataa wewe. Mama akaamua jitokeze tu. Anasema usio na wasiwasi, mimi nikuja tu kwa ajili ya kutafuta dawa kwa ajili ya matibabu tu. Lakini sasa kwa nini umekuwa ni mpweke na uko katika ile eneo ambalo unafikiria unaweza kuwa unafanya makosa makubwa zaidi, kwa sababu leo ni siku ya uwindaji ya watoto ambao wanatokea katika jumba la kifalme. Ingekuwa ni vyema uweze kutoka katika ile eneo, kwa sababu unaweza ukaja kupata kizaazaa zaidi. Lakini kumbuka binti ndo prince mwenyewe. Sasa binti alimfuata na kuhitaji kumtuliza mtu huyo. Lakini sasa mwamba baada ya kuangalia pembeni akahisi ni mfanyakazi ambaye anatoka katika jumba la kifalme. Ikabidi ucheze kidogo. Bibi anapeleka, lakini sasa singemweza mjumba. Mjumba alikuwa na skills ya ajabu zaidi. Alimtuliza binti, akamwambia tulia bwana, hiyo sio biashara yangu kwako, ila nilikuwa natafuta namna ya kuweza kusaidia wewe kuweza kutoka katika ile eneo. Sasa upande wa pili wa mjomba anazidi kumtafuta binti ni wapi ambako ameelekea. Lakini sasa binti kwa wakati yuko katika mikono ya mtu ambaye kwa sasa ni kama anatafuta dawa katika kimsitu kidogo sana hiki ambacho shughuli za mawindo zilikuwa zinaendelea. Kutake blessing. Anasema nifuate mimi na utakufanya uwe salama zaidi. Basi mwanaume alihitaji kutengeneza nafasi Ya kumtoa binti katika ile eneo. Lakini sasa mjomba anazidi kutafuta tu katika ile eneo. Sasa wakiwa wamefanikiwa kutoka katika lile eneo, ambush ilikuwa kali sana katika ile eneo. Kwa bahati iliyokuwa mbaya aliweza kuonekana Nyetulwa. Alianza kufuatwa na wale askari wa kifalme. Lakini sasa binti kwa saizi ni ngumu sana kutambulika vyema. Na mjomba aliweza kupandia farasi tu, anahitaji kumkamata mtu huyo. Wanasema juu kabisa katika kilele cha mlima huko, chini kulikuwa na maji, na hapa wanasema no way to go, no way to run. Binti alimpushi mshikaji, lakini mshikaji akaikataa akamvuta, siwezi kwenda mwenyewe ndani ya maji. Wajomba wanafika, anakuta bahari imeisha chemka siku nyingi zaidi. Sasa huko chini shida ni kitu kimoja. Huyu bwana mdogo kwenye swala la kuogelea ana shida sana, lakini binti kumbuka, tangia mdogo, yani binti Dami ni fundi sana wa masuala ya kuogelea. Akawa tengeneza nafasi ya kuondoka, lakini akamwona huyu boya mbona anazama. Sasa chali hapa ndo anapata kumbukumbu ya zamani kidogo, atakwenda kupa mwongozo kumbukumbu gani zaidi. Lakini sasa upande wa pili kuna mtu anajiita Mekanti, ni mfanyabiashara huyo, ameingia pia katika mji, lakini kwa sasa ana furaha sana. Anasema vitu ambavyo unafanya ni vitu ambavyo viko vizuri zaidi, lakini sasa sijajua namna ambayo inaweza kukutengenezea nafasi ya kuweza kupata kile ambacho kinakuhitaji. Huyu anasema ni mfanyabiashara mkubwa zaidi. Bodyguard alileta taarifa huko juu ya kile ambacho kimetokea kwa upande wa binti, ya kwamba kwa sasa binti ni kama hayupo. Anasema sasa nini ambacho tunaweza tukafanya kuhakikisha tunaweka mambo sawa, Chibonge akiwa na huyu mama wa kitambo zaidi. Anasema kuna mpango ambao nilionao, hebu fanya namna ya kuweza kuleta mavazi ambao nafikiri atatusaidia sana. Huyu bwana mdogo anafahamika kwa jina Lord Gian. Hatujui ni biashara gani ambayo imemleta, lakini pia bado hatujapata utambulisho wake kamili. Kumbuka kisanga kinazidi kusonga taratibu, tupate kujua yote zaidi. Hatimaye baadaye mwanaume aliweza kuamka katika ile eneo, lakini msaada mkubwa ulikuwa umetolewa na binti. Na alijua binti labda ameshaanza kupoteza maisha, lakini sasa binti alikuwa anakimbia kusogea katika eneo ambalo lilikuwa ndo eneo la mashindano. Wanasema bwana mdogo wake wa mwisho kabisa, yaani mtoto wa mama wa kambo, mama wa pili, ndio anapewa pongezi kwamba amefanya kitu chema zaidi. Hii iliweza kumkumbusha binti miaka mingi sana nyuma, pindi ambapo mzee alikuwa anajivunia sana mtoto huyo na kumsahau yeye, ili hali mama yake na Dami aliweza kumwambia bwanake kwamba hakikisha unamtunza mtoto wetu. Lakini mzee baadaye aliweza kuoa mke mwingine na kupata katoto ka kiume, hivyo alikuwa anakawekea uangalizi mkubwa sana na upendo wa dhati, tofauti na binti Dami. Binti ilimuumiza sana. Lakini akiwa katika ile eneo, kuna sniper mmoja wa kale zaidi wa vimishale anahitaji kumwangamiza binti, lakini kabla hajafanya, kuna mtu alitokea akamwekea kifua na akaweza kumwokoa binti kwa kumsogeza pembeni. Sasa binti anasema yaani yule chalii wa miaka mingi sana ya nyuma. Mwamba mwenyewe anashangaa kwa sababu yeye sio huyo mtu ambaye binti anamsema kwa wakati huu. Basi bodyguard akaona acheze na Mnyaturu ambaye alihitaji kuyachukua maisha ya binti. Anasema sasa nini ambacho kimefanya uweze kurejea Yun? Huyu mwanaume hilo sio jina lake, ila anashindwa kujibu tu kutokana na namna ambavyo binti kwa sasa anamfikiria mtu huyu kama ni yule ambaye anaweka katika kumbukumbu za utoto zaidi. Basi wanakuambia mzee Chibonge aliweza kuleta mavazi ya binti. Lakini sasa mshikaji alikuwa anakula sahani moja tu, na huyu chali ambaye ameleta kizaazaa kwenye shughuli ambaye alikuwa anahitaji kumwangamiza binti. Lakini sasa shida ni kwamba mtu naye anaonekana ni mtaalamu sana wa kutumia mishale. Sasa kalikuwa ni kamzozo zaidi, lakini alimchapa moja safi. Unaambiwa baada ya kupigwa hiyo chuma, mtu huyo aliweza kwenda chini, lakini mwanaume alivyojaribu kwenda upande wa pili ni kwamba alikuta mambo empty, yaani mtu ambaye amemshambulia hakuweza kumuona ni wapi ambako ameelekea. Sasa nani ambaye anahitaji kuangamiza maisha ya binti kwa wakati binti Tami? Lakini sasa wao wanajuaga ni wa kiume, wanamuita Prince tu. Tunahitaji kujua nyuma ya yote hayo, nani ambaye anahitaji kumwangamiza binti. Yepo inatoka kitengo pale DC Production, inapigwa na Mgojosoni mwenyewe. Wani to follow DJ kama kawa kama dawa kama kawezo sio. Here you go. Kamsamida.